Kuna wakati mabosi wanasahau kabisa thamani ya msaidizi wa ndani, na wengine kumuona kama ni punda au mtumwa asiye na kwao, na wakati mwingine kutokana na hali za maisha yao kule walikotoka, hujitahidi kuvumilia madhira na mateso wanayotendewa na mabosi zao, japo huwaumiza sana moyoni. Leo nataka nitembee na wewe katika simulizi iitwayo Uchawi wa House Girl. Karibu tutembee pamoja. Simulizi iliyoandikwa na kusimuliwa nami mwenenu Bin Nasib. Kisa hiki kinatokana na habari ya kweli iliyoelezwa na binti mmoja kutoka Sumbawanga. Nilitoka Sumbawanga kuja Dar es Salaam kufanya kazi za ndani baada tu ya kumaliza darasa la 7. Kiukweli hali ya kwetu ni mbaya sana kimaisha. Mabosi zangu walikuja kunipokea stendi ya mabasi Ubungo na kuelekea walipokuwa wanaishi maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuona jumba la kifahari kama hili ukilinganisha na zile nyumba zetu za udongo kule kijijini. Walikuwa na mtoto mmoja tu wa kiume. Kwa maana nyingine, kwa ukubwa wa jumba hili, ulezi wa mtoto, nilijikuta nikiwa na kazi nyingi sana katika nyumba hii ukilinganisha na uwezo wangu wa utendaji wa kazi, umri pia. Ni wazi kwamba sio rahisi kumaliza kazi zote kwa wakati, jambo ambalo lilisababisha kutukanwa kila siku na wakati mwingine kuambulia vibao kutoka kwa mama mwenye nyumba, licha ya baba kutokupendezwa na jambo hili, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yoyote vile. Naweza nikasema kwamba ni kati ya wale wanaume ambao nasikia watu wakisema wamewezwa na wake zao, kwa sababu tu kuna wakati alijaribu kunitetea ikawa shida kwake, kwani aliambulia maneno ambayo hakuyategemea. Ilimfanya akome kabisa kuingilia pale anapoona nagombwa kwa namna yoyote ile. Maana siku hiyo aliambiwa, we vipi, mbona sikuelewi? Unampenda au unataka awe mke mwenzangu? Naona kiherehere, au mmeshaanza tabia zenu zile za kiume? Maana nyie mtu asiwe na mgongo kidogo tu macho yanawatoka nyo, hili na kuhusu nini? Hata mimi niliona aibu wakati maneno haya yakitamkwa. Nikakumbuka malezi ya kwetu, nikasema mwanamke anapata wapi ujasiri wa kuzungumza maneno makali ya namna hii kwa mumewe? Kuna wakati nikikaa peke yangu najiuliza, nimekosea wapi? Mbona najitahidi? Na nikisema nirudi nyumbani nashindwa. Wazazi wangu wanategemea pesa kutoka huku kuendesha shughuli zao za kilimo. Hali hii ilinitesa sana kwa muda wa miezi isiyopungua 6. Basi siku moja usiku, ilikuwa ni misiri ya ndoto hivi, nimuona bibi yangu usingizini. Akaniambia, mjukuu, inatosha, inatosha sasa kuteseka namna hii. Nikamuuliza bibi, nitafanyaje bibi? Sina budi. Hapana mjukuu wangu, nitakufundisha jambo kama ukipenda na hutateseka tena na mateso ya mama huyu mwenye nyumba. Nilipigwa na butwaa, na kwa kuchoka kwangu na aina ile ya maisha ya kugombwa-gombwa, kupigwa kila siku, nikamwambia tu, nifundishe, nifundishe bibi, hata sasa. Aliachia kicheko kisicho cha kawaida, kisha akasema, kwanza tukubaliane, utatii na kutekeleza kila utakalotakiwa kutenda na falme ya Diningi. Nilishangaa, falme ya Diningi? Kuna mfalme wa Diningi? Bibi alidakia, hutakiwi kuhoji sana, wakati utafika utayajua mengi. Nikawa mpole kutokana na shida yangu na kusema, sawa, nakubali, nitatii maelekezo. Nilitika hivi japo sikuwa najua pia huko Diningi ni wapi haswa. Alinipa maelekezo ya dawa moja yenye rangi ya kijivu.
Akasema, utakapoona mabosi wako wamelala fofofo kabisa, puliza dawa hii katika pembe ya chumba chako, na pembe hiyo itafunguka na utaingia ndani walikolala mabosi zako. Wapulizie hii dawa, utawaamrisha utakavyo, watafanya kile utakacho bila shaka yoyote mjukuu. Kufika hapa nikakaa sawasawa na kumuuliza tena bibi, ina maana watazifanya kazi hizi wao na sio mimi? Akajibu, ndiyo mjukuu, hiyo ndio nguvu ya falme ya Diningi. Nilijikuta nikitabasamu na kusema moyoni mwangu, si wanaona rahisi jumba kubwa kama hili kulisafisha lote? Acha sasa ya wakute. Bibi alinilisha kitu akasema, hiki ndicho kitakachokupa moyo wako kuwa na ujasiri. Nilishtuka usingizini nikasema, ah, upuuzi mtupu huu, kumbe ni ndoto. Nikachukia kidogo, lakini nikaona vichupa viwili ving'aravyo pembeni yangu kama vile alivyonikabidhi bibi usingizini. Nikajua ho, kumbe haikuwa ndoto, licha ya kwamba nilishtuka kiasi, lakini sikujali tena. Nilijawa na ujasiri. Nadhani huenda ni ile dawa aliyoniambia itaniongezea ujasiri. Siku iliyofuata nilifanya kile nilichoambiwa, na kweli niliishia kukaa kwenye kochi nikitikisa miguu kama mfano wa mama mwenye nyumba mbwembwe zake anavyozifanya. Na yeye na mumewe wakifanya kazi, walifua, wakapiga deki. Nilizikausha nguo kimazingara, wakazipiga na pasi, kisha nikawarejesha kulala kama ilivyokuwa. Asubuhi aliamka akisema wamechoka mno. Walinikuta nikibabaisha kama na deki vile, wakanisifia sana kwa kazi niliyoifanya. Wow, hivi ndio nataka, hivi ndio kazi inavyofanywa. Umenifurahisha sana leo. Hakukuwa na kilichobaki. Kutoka hapo nikawa mtoto kipenzi kwao, mfanyakazi anayependwa kwelikweli kwa uchapakazi wangu, wakidhani kwamba nafanya mimi. Kumbe wasilolijua machovu wanayoyasikia asubuhi, wao ndo wanazifanya kazi hizi. Tuliendelea na aina hii ya maisha, huku nikipata zawadi mbalimbali kutoka kwenye mama kwa mama mwenye nyumba, akiamini ya kwamba sasa nimebadilika na nimekuwa mtoto mzuri, mtoto ambaye nafanya kile ambacho yeye alikuwa anataka nikifanye kwa muda mrefu. Siku moja bibi alinijia usiku, wala haikuwa kwa mtindo ule wa ndoto tena, na akaniambia, nina kazi sasa ya kufanya kwa ajili ya falme ya Diningi. Kama tulivyokubaliana, nitatii kila kitu. Sasa nisikilize kwa makini, unatakiwa kumuua huyu mtoto wa humu ndani. Nilishtuka sana. Bibi jamani, nawezaje? Anakosa gani kwani? Si yeye ananitumikisha? Nilijikuta nikilalama. Akasema, damu yake ina sifa za kuupa nguvu utawala wetu kutokana na siku wakati aliozaliwa na nyota yake pia. Mjukuu, usisahau tulichokubaliana. Nilikataa, lakini bibi alisisitiza, lazima ufanye mjukuu. Usisahau tuna mkataba na tumekusaidia sana. Sasa ni wakati wako kurejesha fadhila zako. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini mwisho wa siku ilinibidi nikubali. Sitosahau siku hii. Nilisimama nyuma ya mlango nikinuia kwa lugha ya kichawi. Mara mkono wangu ukawa una kitu kama mfano wa mafuta, nikayamwaga mlangoni. Mtoto alikuwa anatoka shule wakati huu, na nilishasikia anashushwa nje ya geti. Na alipoingia kwa kukimbia, alipokanyaga mlangoni tu aliteleza na kuanguka. Alikufa wakati akikimbizwa hospitalini. Nililia sana mpaka wazazi wake wakashangaa. Walishangaa uchungu. Walishangaa wasijue ya kwamba uchungu wa kuua kwa mara ya kwanza ndio ulikuwa ukiniliza. Na wakati ule nilikuwa nikimuona mtoto yule nyuma ya mlango ananiambia, dada, mbona watu wanalia? Namuita mama hasikii. Mbona wewe unaniona?
Nipeleke kwa mama, dada, nipeleke. Machozi lilizidi kunitoka. Nilitamani nimtoe. Mara bibi akaja. Masikini mtoto yule niliona akipigwa na tetemeko misili ya mtu aliyepatwa na degedege, na kutoka hapo asiseme tena. Siku ya tatu, wakati wanaenda kuzika mtoto, alipelekwa Sumbawanga kuliwa nyama na kunywa damu yake, na watu kwenda kuzika mgomba tu ambao wao kwa macho yao hawakuwa wakiuona. Jambo hili lilinifanya nijawe na imani moyoni na kushindwa kuwaamsha tena usiku kufanya kazi kwa uchungu walionao. Ama kweli za mwizi 40. Ndugu zangu, baada ya muda, siku moja niliona kazi zimenizidi sana na ningekuwa ni ngumu kwangu kutenda. Nikafanya mazingira yangu, nikajigawa mara tatu. Mmoja mferejini akichota maji, mwingine ukumbini, na mimi nikiwa jikoni nikipika chakula. Siku hii sikuwa natarajia kabisa kama mama atarudi mapema. Alishangaa kuniona bombani, akasalimia, hakujibiwa. Akashangaa sana, maana akashangaa sana kwa nini sikumjibu. Alichokuwa hakijui ni kwamba pale bombani sikuwa mimi, bali ni kivuli cha kiumbe msukule kutoka Giningi aliyevishwa umbile langu. Alipofika ukumbini ndipo akashtuka, mshtuko mkubwa sana, kutizama jikoni akashangaa. Nikamuuliza, kuna nini mama, mbona hivyo? Kwa taharuki akajibu, hapana. Alijifungia ndani. Mimi nilikimbilia chumbani nikajirejesha katika hali yangu ya kawaida. Namuita bibi, hakuitika. Nimekosea nini mimi? Mungu wangu. Hata nikimuita bibi hakuna majibu wala hakuitika. Mama mwenye nyumba hakutoka ndani mpaka aliporudi mumewe. Hakuweza kunitazama sawasawa. Siku iliyofuata kikundi cha mashehe kilivamia nyumba hii kwa kisomo. Kisomo kilipigwa, kilikuwa ni kizito sana. Nikajikuta nikiweweseka na kuropoka kila jambo. Niliweweseka sana. Nikawaeleza kila kitu kama nilivyowaeleza mpaka sababu ya mtoto kufa. Walilia sana. Na mwisho wa kisomo niliwaomba radhi na kuwashukuru kunirejesha katika hali yangu ya kawaida, maana tayari nilikwisha kuingizwa katika mizimu ya utendaji kazi ya kichawi na ingekuwa ni ngumu kutoka kwa hiari yangu. Mama alinipa mtaji na kuomba niondoke nyumbani kwake kwa maana asingeweza kunitizama tena. Nashukuru kwa sasa maisha yanaendelea. Mimi si mchawi tena, si yule tena ambaye nilitumiwa na watu kutoka Giningi, bali mimi ni yule anayejitegemea kwa msaada wa mama ambaye nilisababisha kifo cha mwanawe. Moyo wangu unaumia sana. Huu ndio mwisho wa simulizi hii tuitayo House Girl Aliyegeuka Kuwa Mchawi. Imeandikwa na kusimuliwa nami Mwenenu bin Nasib. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwenenu Media. Asante na kwa heri kwa sasa.